Unaowatazama kwenye moja kati ya video hapo juu ni wawindaji wanne ambao pia walitiwa nguvuni na mamlaka ya uhifadhi wa misitu nchini India kwa tuhuma za kumbaka kenge kwa zamu au gang raping. Na kwa taarifa iliyotangazwa na mamlaka hiyo imeeleza kuwa tukio hilo limebainika kuwa baada ya kufanya uchunguzi kwenye simu za wawindaji hao wanne. Baada ya uchunguzi waliona picha za video wakifanya kitendo hicho ambacho kilipelekea watu walio wengi kukumbwa na mshangao katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini awali wawindaji hao walitiliwa shaka na mamlaka hiyo, ndipo wakaanza kufuatiliwa kupitia kamera maalum yani CCTV zilizopo hifadhini humo. Inaelezwa kuwa mara baada ya uchunguzi kukamilika, watu hao watachukuliwa hatua na walichukuliwa kabisa hatua za kisheria, ambapo kifungo cha juu zaidi kwa kosa hilo la kumbaka kenge huyo ikitajwa kuwa ni miaka 7 watakayoishi gerezani. Kwa hiyo unaowatazama hapo wote ni moja kati ya raia kutoka India ambao walifanya hilo tukio. Lakini kulingana na ripoti, kenge au hilo genge ambao pia waliweza kumbaka huyo kenge, basi wanaume wanne wawindaji waliombaka huyo kenge aina ya Bengal monitor lizard, ni kenge fulani wale wakubwa kabisa, wamefahamika kwa majina ambayo mmoja anaitwa Sandeep Trikam, mmoja anaitwa Pawali Mangeshi, mwingine anaitwa Janathan Kamteka pamoja na Akshay Sunili. So tukio hili lilitokea kwenye hifadhi ndani ya nchi ya India, lakini pia kwa ripoti ambazo zilitoka maalum walisema bado mpaka sasa hivi jamaa waligoma kabisa na wamegoma kutaja sababu iliyowapelekea wao kumbaka kenge huyo. Kuna watu makatili duniani, usije ukakaa ukawaza wewe ni katili kiasi gani. Hii hapa ni Kiswahili TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi. Mimi naitwa Simon, ndugu yako wa damu kabisa, ambaye naripoti live kutoka Arusha na nahakikisha nakuletea taarifa zote. Na nilikuwa na taarifa hii kuhusiana na hawa njemba wanne kutoka nchini India ambao walichukua hatua ya kumbaka kenge. Imagine watu wanambaka kenge, basi sio kitu cha ajabu. Comment yako ni hipi kwenye hii hapa habari? Hapo chini kwenye comment section inahusika, mimi nitakuja kuisoma comment yako.